KASACO Media, One Power Ahead. Hii ni yetu sote.
Naam, asalamu alaikum Tanzania, karibu sana. Mwisho wa reli ni hapa Kawawa Stadium kuja kushuhudia mbungi la wanaume Lusambo FC dhidi ya Mwanga City, ikiwa ni hatua ya nusu fainali kuitafuta fainali. Ni nani kuibuka kidedea katika huu mchezo, tukiwashuhudia Lusambo FC ambao leo hapo na jezi ambayo ni ya njano katika nafasi ya kwenda kuhesabu dakika 90 za maangamizi, lakini pia upande mwingine ni Mwanga City ambao tunawashuhudia wakiwa na uzi wa bluu na nyekundu kama Barcelona vile walivyo pale Spain. Moja kwa moja sasa ni kwenda kupeana mikono, ishara ya kwamba mchezo huu ni wa familia na si mchezo wa uadui, ni mchezo wa kutafuta nafasi ya kuingia fainali. Wanaopeana mikono ni Barcelona ambao tunawaita hivyo, lakini ni Mwanga City ambao uzi wao ni mithili ya Barcelona, lakini pia upande mwingine njano ni Lusambo FC kwa kutoa ishara ya heshima kwa waamuzi ambao wanakwenda kusimamia sheria 17 za soka katika mchezo huu hapa ambao ni wa 90 za maangamizi, na ikiwa majibu ya moja kwa moja hatopatikana ndani ya 90 hizo za maangamizi, basi mikwaju ya penalty huenda ikawa ndio hakimu sahihi wa leo. Ni Lusambo FC dhidi ya Mwanga City hapa Kawawa Stadium. Ni KASACO Media tunakuletea matangazo ya moja kwa moja kupitia line zetu zote za mitandao ya kijamii, ukiwa nami Ishara Update kutoka hapa studio. Tayari wanaume pande zote wamesimama kwenda kuhesabu dakika 90 za maangamizi, na ni kusogezea line up ya Lusambo FC wakiongozwa na Hussein Pogba, lakini yupo Selemani Hassan, yuko Abdalla Ali, Kasim Katib, yuko Kisimu Guta, yuko Hamza Shaban, Abasi Haruna, lakini pia nafasi nyingine anaichukua Isa, yuko Santos Calvin na Lum, lakini pia benchi la ufundi wakikaliwa pale na Shafi Shaban, Ramadhan Idi na Salim. Lakini upande mwingine wa Mwanga City wanaongozwa na Emmanuel kama mlinzi wa nyavu, mlinzi wa chuma pale, lakini nafasi nyingine anaichukua Amri, yuko Spy Jafari, Shatafundi, Juma Shomari, Trifon, yuko Gideon akiwa na uzi namba 9 mgongoni, yuko Teofil pale, lakini nafasi nyingine anaichukua Ali, yuko Ibra, lakini pia yuko Ibra tena, Ibra wawili ambao tunawashuhudia kutokea Mwanga City. Ni muda sasa wa kusubiri kipenga cha kwanza cha mwamuzi kuanza kuhesabu dakika katika uwanja hapa Kawawa Stadium ni Ujiji hapa, mchezo wa nusu fainali Lusambo FC Mwanga City. Pumzi ya kwanza mwamuzi anasubiriwa kuweza kuruhusu mbungi kuanza, ikiwa tayari wanaume pande zote wamesimama kisubiri line tu aweze kukaa vizuri pande ile. Kipenga cha kwanza kisikike cha mchezo, 90 za maangamizi katika uwanja hapa Kawawa. Karibu sana Kawawa Stadium Ujiji hapa kuja kushuhudia nusu fainali ya Lusambo FC dhidi ya Mwanga City, ambapo tayari tumeweza kuhesabu dakika, mali wakiwa nayo Mwanga City kurudi sifuri kule, inapelekwa katika mazingira kutafuta njia za kupita. Nafasi nzuri, unajazwa mpira mrefu pembezoni mwa uwanja kule, katika nafasi nzuri anakaa vizuri, jaribu kuishi nayo mali Ibra na kwa tackling katika bado kuna faida pale, mali iko chini inaondoshwa ile. Kuna kuchukua kwanza Juma Shomari, cheza kuna viunga vya chake kule Mwanga City anainua na kuweka juu, nafasi nzuri nyuma ya ukuta, nani wa kwanza kwa kucheza? Hussein Pogba, gongo free header, nafasi nzuri tena ile, ndosha mali ile Hussein Pogba, mpira wa kwanza wa kurusha, wananufaika Mwanga City. Control unakuwa mpira mrefu ukataliwa kwa header, kaa vizuri tena Lusambo FC jaribu kucheza back header, El Captain, nafasi nzuri tena Mwanga City jaribu kutafuta nafasi, mwamuzi anayefunika anasema ni foul. Kwa juu ya kwanza wa foul unapatikana ukinufaika Mwanga City. Mchezo ambao tayari dakika moja tu imekatika, huko kila mtu akionyesha ishara ya kwamba anahitaji kuingia hatua ya fainali. Ni free kick inachezwa kwa faida ya Mwanga City. Chukua miguu kadhaa nyuma, anacheza nyuma ya ukuta, mpira mrefu ule, kaa vizuri kwa free header pembezoni mwa uwanja, mwamuzi anayefunika anasema ni foul, au mali imetoka nje irushwe, mpira unatengwa kwa faida ya Lusambo FC, ikiwa ni foul ya kwanza kabisa kunufaika nayo. Mpira mrefu katika nafasi nzuri, kaa vizuri na kuondosha, cheza na babatiza ile Teofil anacheza pembezoni mwa uwanja, inajazwa katika mwa uwanja, nafasi nzuri ile, gonga free header, kaa vizuri na kutuliza mali. Hamza Shaban pembezoni mwa uwanja, mwamuzi anayefunika anasema ni foul.
Kwa kucheza Lusambo, mpira unatengwa kucheza kwa juu ya free kick. Anaondoa mpira mrefu unakataliwa. Njia za kupita Kampe na kutafuta mlango inaweka kasi kule, inakataa vizuri. Jaribu kutafuta nafasi. Habas Haruna pembezoni mwa uwanja tena, njia zinatafutwa. Acha pasi fupi pale katika nafasi nzuri hii sana, ujaza kule ndani ya 18 na kaa vizuri walinzi wa Mwanga City. Bado tabu iko pale pale, anarejeshwa tena kwa free header, anajaribu kufuata mpira Santos anakataa vizuri kwa kuokoa mali ile. Shata fundi libabatiza na kwenda nje. Mwamuzi anasema kwamba ichezwe mita 6, ni goal kick. Anaanza Emmanuel, mlinzi wa nyavu Mwanga City ambao ametulia katika eneo lake akiwa safi kabisa. Pasi fupi inatengenezwa ile, Kampe na kusogea kwenda mbele, inanywa mpira mrefu kutafuta nyuma ya ukuta, inasogezwa tena katika mazingira mazuri. Nani wa kwanza kwenda kuicheza? Abdallah Ali, control katika uwanja, mpira wa kurusha sasa, anautema pazuri, anauzungusha katika nafasi kule, lakini kitambaa kimepanda, kitenga kimesikika, mwamuzi anaifunika, anasema mpira uwekwa chini, mpira uwekwa chini kwa kucheza Ibra akiwa na uzi namba 10 mgongoni, pia nafasi ya kucheza mkwaju huu wa free kick. Nafasi nyingine ya kuicheza, mwamuzi bado anatuliza pressure ndani ya 18 kule, inaonekana kwamba zipo sintofahamu zinaendelea, unajazwa ndani kule, nafasi nzuri, kapu na kuokoa, mwamuzi anaifunika ile, anasema kwamba ichezwe mita 6. Kwa kucheza mita 6 Hussein Pogba, mlinzi wa nyavu Lusambo FC, Nyanda huyu anza pasi fupi, Kampe na kutafuta njia, anaujaza katika uwanja, kapu na kuokoa, inaishi vizuri tena na ucheza na kuweka katika nafasi nzuri Hamza Shaban, nani wa kwanza kufuata kule, anajaribu kufuata mchezaji Santos, lakini mpira umekuwa ni mrefu kuliko kipimo chake, mali ni ya kurusha. Wanakaa vizuri Mwanga City. Bado matokeo ni tasa 0-0 pande zote. Inaminywa tena katika nafasi, nani wa kwanza, kaa vizuri na kuondosha Hasim Katibu. Wanakaa vizuri tena Mwanga City, cheza back pass, Kampe na kutafuta njia, anajaribu kuiminya na kumwacha mtu chini, anaipata katika nafasi, anakataliwa. Basi Haruna kaa vizuri tena ni Habas, mpira umeondoshwa nyuma ya ukuta. Nani wa kwanza ni Santos, anajaribu kuweka chachu na gongwa back header kurudi nyuma kwake Emmanuel Nyanda wa Mwanga City, tema mpira mrefu katika uwanja. Safari na muziki, mawasiliano amefika, tafuta njia za kupita, akijaribu kuweka chachu Abdal Ali bado anayo mali na kutafuta nafasi. Mwanga City katika kampeni ya kutafuta 18, inaminywa katika uwanja, control anaiweka katika nafasi nzuri kumtafuta Ibra, pewa ugali pale, mpira umekwenda nje, inachezwa mita 6 kwa faida ya Lusambo FC. Back pass, kucheza mpira mrefu, kataliwa kwa free header katika uwanja, inatengenezwa na Santos wa kwanza kuitafuta, lakini anakaa vizuri Mwanga City katika nafasi nzuri tena, nani ndani ya 18 katika nafasi nzuri, ni Mia anakataa, ni Hussein Pogba ameitemea nje ile, bado tabu iko pale pale kujaribu anauweka katika nafasi, anakataliwa tena, inakwenda nje, ni mali ya kurusha. Pata nafasi ya Hussein Pogba, anafanya mchezo bado kusoma sawa. Ali anawatoa povu mashabiki kwa kukosa nafasi ya dhahabu ile golden, inaminya katika nafasi tena Lusambo FC na kwa cross Utama anakataa vizuri, bado tabu iko pale pale, mwamuzi anafunika anasema ni foul. Wananufaika Mwanga City baada ya nahodha El Capitan kuwekwa chini Teofil, mwamuzi hajataka kufungia macho, Ameitoa faida kwake Mwanga. Nafasi nzuri kwa kuicheza Teofil Nahoza, mpira mfupi. Mawasiliano amefika, anawekewa tena, rudi nyuma huku kwake Juma Shomari. Imeanza nyuma kwake Emmanuel Nyanda wa Mwanga, anaisogeza katika njia za kupita kule. Mpira umekuwa ni mrefu na kwenda zake nje, ni mali ya kurusha kwa faida ya Lusambo. Kwa kuichukua Abasi Haruna, anawekewa tena Abasi Haruna, lakini mwamuzi anatafsiri kwamba tayari ni offside. Wananufaika Mwanga City huku akiwa amekosa nafasi ya dhahabu kweli. Ali akakataliwa nje nje na Hussein Pogba. Inapenyezwa katika nafasi, wanakaa vizuri Lusambo. Pumzi ya moto nje ya 18, njia zinatafutwa, nafasi nzuri Santos anaishi nayo mali. Santos anacheza babatiza, bado ni Santos tena, wanakaa vizuri Mwanga. Inawekwa juu tena katika nafasi, nani kuituisha? Free header. Tafuta nafasi Shanta Fundi. Inawekwa pasi kijiko ile kibao. Imefika pembezoni mwa uwanja, inapenyezwa tena. Kampeni ya moto, wanakaa vizuri Mwanga City. Control. Inapenyezwa katika nafasi tena, nani wa kwanza? Imewekwa katika nafasi nzuri, njia za kupita, akisimama nyuma pale Abasi Haruna. Chukua mali tayari Lusambo katika umiliki, anacheza ndivyo sivyo, pasi mkaa, mpira umekwenda nje, ni mali ya kurusha. Dakika 8 zimekatika kipindi hichi cha kwanza, matokeo bado ni tasa 0-0 pande zote, 0-0. Nafasi nzuri tena Mwanga City unajazwa mpira mrefu katika nafasi, eneo la dhahabu tena hili, inababatiza ile nafasi nzuri tena Lusambo, wanakaa vizuri katika uwanja, tembea safari ya moto, anaishi nayo mali, anaiacha katika nzuri. Isa anaitafuna nyuma huku, inaweka katika nafasi nzuri tena, kanyaga nyoka, kafu nzuri, ondoshwa control Isa. Isa tena anaiminya vizuri katika uwanja, Isa anaicheza pasi kijiko kuelekea kule, wanakaa vizuri tena Lusambo, bado safari ni ya moto, safari na muziki. Kelvin anawekewa tena, Kevin anaiminya vizuri, Kevin katika nafasi, Kevin wingu limebaki lile, anakaa vizuri tena, control Gideon. Gideon mpira mrefu kuelekea katika nafasi nzuri, mawasiliano atakuwa ni mazuri akifika tayari. Hussein Pogba ametoka nje ya 18 kwenda kucheza tackling kule, mwamuzi anaifunika anasema kwamba tayari mpira umekwenda nje, ni mali ya kurusha kwa faida ya Lusambo FC. Dakika 9 za moto, mwamuzi anaifunika anasema kwamba cheza ndivyo sivyo. Mpira umeanza kwa kutenga, wakinufaika Lusambo FC. Unawekwa mpira mrefu kutafuta nyuma ya ukuta, nafasi nzuri kwake Santos. Ni Santos tena under control, back pass kurudi nyuma huku Lusambo katika kampani ya kutafuta bao la kwanza. Mawasiliano amefika, anacheza 1-2, nafasi nzuri tena Kevin anaiminya vizuri, cross utamu inafika ile, inakandwa nzuri, wabatiza ile inafika kwake Emmanuel, ikiwa tayari imepoa. Uwanja unamkataa Emmanuel tena anatafuta wapi kucheza maji marefu au mafupi, inawekwa nyuma ya ukuta, mpira mrefu inajazwa huku, kaa vizuri kwa free header na kuokoa mali ile. Kasim Khadib, nafasi nzuri tena Santos, control, back pass kurudi nyuma, inajazwa katika nafasi nzuri Abdallah Ali, kaa vizuri Manga na umiliki, inamenywa katika mwa wingu la njano, nafasi nzuri tena, anajaribu kutafuta nafasi, anakataliwa, anayo mali na kutamba nayo, inawekwa katika nafasi, mpira unarushwa kwenda kuitema katika nafasi yake Abdallah Ali. Abdallah Ali anaweka katika nafasi nzuri, inasukuma tena ile katika nafasi nzuri ile, kaa vizuri Juma Shomari. Amri Amuri ananyanyua mpira mrefu katika nafasi, tulizwa kama kwenye maji, anachezea chaki, bali imekwenda nje, amecheza ndivyo sivyo mchezaji, mpira ni wa kurusha sasa kwa faida ya Mwanga City, kwa kicheza ndivyo sivyo Hamza Shaban kwa kucheza Amri Omari anaiweka katika nafasi, jaribu kutafuta safari ya moto. Ali Khamis ni hali tena, anaiminya vizuri Ali, weka pass nzuri imefika kwake El Capitan ndani ya wingu, mwamuzi anaifunika anasema ni foul, ni mkwaju wa foul.
Chezo ndivyo sivyo, naoza Teofil wa moto. Nafasi nzuri kwa mpigaji mzuri wa free kick kwa faida ya Mwanga City kutafuta mlango wa Hussein Pogba, nyanda wa Lusambo FC. Mpaka sasa dakika 20, matokeo ni 0-0 pande zote. Bado dakika 25 kumaliza kipindi hichi cha kwanza. Nusu fainali ya moto hapa, nusu fainali ya historia, nusu fainali ambayo imesimamisha mkoa wa Kigoma. Nyuma ya mali amesimama Juma Shomari na Ibra Maro. Nani kuicheza free kick hii hapa ya dhahabu? Ameachiwa kazi hii hapa Ibra mwanaume 10 inayoishi. Nini kifanya hapa? Kipenga kinasikika, nafasi kwa Ibra kucheza free kick. Anaweka cross, anacheza moja kwa moja na Hussein Pogba. Imewekwa cross utamu kwa lango. Oh, wow! Imekula chuma na kurudi. What a free kick! Ni Ibra. Nafasi ya thamani kweli. Inajazwa na Babatiza na kwenda nje, mali ya kurusha. What a free kick, what a player Ibra. Ni maestro kweli, hatari sana. Mtu anavaa namba 10 alafu mfupi, anakuwa ni Messi mtupu huyo. Mpira unarushwa, anatemewa vizuri tena ni Kevin katika nafasi, anaiminya na kwenda nje. Abra amekaa vizuri na kuweka ukuta wa moto. Mpira unarushwa sasa kwa faida ya Lusambo FC. Anayo mali Abdallah Ali, anaiweka katika nafasi nzuri. Imeondoshwa nafasi ya dhahabu hii, inatengwa kwake Santos. Nyavuni ni Santos. What a player Santos! Upara wa moto, upara mweusi anawasimamisha hapa Lusambo FC. Dakika 22 zimetosha kabisa kuwapatia bao Lusambo FC. Ni Santos Jitu. Nani alisema Santos hawezi kucheka na nyavu? Anabaki anakodoa tu Emmanuel. Majukumu yake nyavu zimemsaidia. Ilitengeneza nafasi nzuri, Santos hakutaka kuikosa. Imewekwa kamba nzuri kuelekea kwenye nyavu na nyavu zikakubali. Hazijawahi kufanya kosa. Wewe nipe tu, mimi na daka hilo. Kamba Santos, upara wa moto, upara wa dhahabu, anawapeleka katikati Mwanga City. Dakika 22 tu zimetosha. Wapo nyuma sasa kwa bao moja. Si kutafuta kuongoza sasa, ni kutafuta kusawazisha. Majukumu yamekuwa ni mazito, majukumu yanakwenda kuchemka hapa mbele kwa bao moja sasa. Lusambo FC akiwatanguliza Santos, inagongwa free header Abdallah Ali, inagongwa header tena katika nafasi nzuri, anatafuta njia Ali kwenda nje, mali inachezwa mita 6, goal kick anacheza Hussein Pogba, nyanda wa Lusambo FC ambaye mpaka sasa mlango wake umekuwa na majaribio mengi lakini bado ni mgumu. Dakika 22 zimetosha kabisa Santos kutoa matokeo chanya kwa Lusambo FC. Anatujibu moja kwa moja kwa nini amepewa nafasi ya kufungua 90 hizi za maangamizi. Mpira mrefu tena katika nafasi nzuri, nani wa kwanza wanakaa vizuri, njia za kupita. Mwamuzi anasema kwamba tuendelee kutafuta nafasi nzuri ile. Kaa vizuri tena Lusambo, unajazwa mpira mrefu tena Santos ndani ya wawili, ni Santos tena, mzee wa kuwachosha mapafu ya mbwa Santos, weka pass kibao kile imekataliwa, anakaa vizuri tena Typhon, njia zinatafuta Santos, yuko chini, safari inakwenda ni ya moto. Wanakaa vizuri tena Mwanga City anakwenda kuweka chachu pale Abasi Haruna, mpira umerudi nyuma tena huku, unawekwa mpira mrefu unakataliwa kwa free header. Control Spy Jafari, mpira mrefu tena, wanakaa vizuri Mwanga City, watafuta nafasi ya kupenya nayo mali katikati mwa uwanja. Tryphon ni try tena, weka pasi ni kuona ile inawekwa pasi kijiko, pasi kibao imefika, mawasiliano ni ya moto. Gideon anaiweka ndani kule, Gideon amebabatiza mpira unarushwa sasa kwa faida ya Mwanga City ambao mpaka sasa wako nyuma kwa bao moja. Nafasi nzuri tena kwake Ibra, akapasi mkunjo, anakataliwa. Kevin anauinua na kuweka katika nafasi nzuri na anakwenda kuicheza wa kwanza, anakwenda kuicheza Hasim kwa mpira mrefu katika uwanja, anakataa kwa heda shata fundi, anagongwa heda tena, mali iko patupu, nani wa kwanza iko juu, nani wa kuituisha under control, inakataliwa. Ali ni hali tena, anaweka mali katika nafasi nzuri, imepenya ile nafasi ya dhahabu hapa. Kafu nzuri na kuondosha na kupunguza jahabu hizo ni Kasim. Mpira unakwenda kurushwa kwa mchezaji akiwa bado yuko chini, mwamuzi anakuja kufanya uangalizi hapa baada ya kuonekana kwamba Huenda afya yake si nzuri na ikibidi madaktari kwa kutoa huduma. Mchezaji Kasim karibu Mainuka, Kasim yuko tayari kuendelea na dakika 20 zilizosalia. Cheza ndipo Siva Muza anaifunika, anasema ni foul. Wananufaika Mwanga City. Nafasi ya dhahabu hapa. Kicheza madhambi Isa. Cheza ndivyo sivyo Isa imedhaa faida kwa Mwanga City. Mwamuzi anajaribu kutuliza pressure kwa wachezaji ambao wanaonekana kwamba wanapelekana pumzi ya moto pale. Miguu 9 ya ukuta kuhesabiwa. Anakwenda kuicheza Ibra, mkali wa mambo haya. Wanasema mkali wa hizi vitu ni free kick tena. Ngoja tuone maajabu ya soka hapa kutoka kwenye miguu ya Ibra. Ibra katika nafasi ya kucheza free kick hii hapa ya dhahabu. Ibra katika nafasi anasubiri kipenga cha mwamuzi. Kimesikika, macho yote ni kwake Ibra. Anaijaza nani kule Ibra? Oh, wow, what a free kick! What a goal! Ni Ibra amelisawazisha kibabe kweli. Ibra, nimeshasema mchezaji namba 10 mgongoni, halafu mfupi. Huyo ni Messi mtupu. Ibra, what a free kick! Ukuta ule ulibaki chini, mali kapanda juu na kuzama ndani ya nyavu. Ibra, mchezo sasa una matokeo ya 1-1 pande zote. Dakika 28 zimetosha kabisa kutupatia matokeo ya 1-1 pande zote. Katikati ni Lusambo FC wamelazimishwa na Ibra, 10 ya dhahabu inayoishi. Wameanza Lusambo FC, inawekwa tena na kupenyeza kwa nafasi nzuri na kaa vizuri na kuondosha Juma Shomari. Ali anaiminya na kutafuta tobo, anakataliwa. Wanakaa vizuri tena Lusambo anaikiwa mali safi katika nafasi Abdalla Ali. Abdalla Ali anawekwa chini, mwamuzi anasema kwamba tuendelee na mali. Control Kasim, eneo zuri, inapenyezwa pasi, inagongwa pasi kisigino, inakataa ile. Bado ni Lusambo katika kampeni katika uwanja, inajazwa kule, Hamza anakataliwa kwa free header. Nafasi nzuri tena Kasim Guta, inawekwa pembezoni kule katika njia za kupita, mpira mrefu kutafuta nyuma ya ukuta, wanakaa vizuri Mwanga, inakula meno ya viatu, ni mtaalam tena, anaiminya, anaomba nafasi tena, anawekewa Messi Ibra, anaiminya vizuri, ni Messi Ibra tena, back pass katika nafasi nzuri, inapenyezwa, Ibra anaiomba tena, anawekewa katika njia kule, nafasi nzuri, ni Mwanga City wa moto. Mpira umekwenda nje baada ya kutunishiwa ugali pale. Mwamuzi anasema kwamba irudi mita 6. Wanaanza Lusambo FC. No foul. Hamza Shaban cheza ndivyo sivyo, amenufaika kwa mali Spy Jafari. Ni Spy Jafari kwenye njia zake, kwa pasi fupi anaiomba tena Spy Jafari, mwamuzi anaifunika, anasema ni foul. Mpira weko chini, tafsiri ya mwamuzi kuna kuiacha, anaicheza Juma Shomari. Juma Shomari katika nafasi ya kucheza mkwaju huu wa free kick, inawekwa ndani kule katika njia, free header ile, bado tabu iko pale pale, na gongwa ila tena nafasi nzuri na kwenda katika nje, kina mikataa vizuri Hussein Pogba. 35 zimekatika, matokeo ni 1-1 pande zote. Mpira mrefu katika uwanja, try wa kwanza kwa free header, nani wa kwanza imepenya ile, anakaa vizuri Hamza Shaban na urejesha na kuweka tabu pale pale, try under control, Mbege kutoka Brazil kwenda nje, mpira Ni ya kurusha kwa faida ya Lusambo FC. Bado hakujawa na matumaini ya pande zote. Abasi Haruna anaiweka kwake Isa, anaiweka tena Abasi Haruna, anaijaza ndani kule katika nafasi nzuri, fanya acrobatic na kurudisha, bado tabu iko pale pale nje ya 18. Abasi Haruna anaiweka ndani tena kule, anakataa Emmanuel. Ni Emmanuel ameanza katika uwanja, control Maestro inawekwa, anacheza ndivyo sivyo, faida kwa Lusambo FC, inajazwa ndani kule tena, lakini hakuna madhara, anakaa vizuri tena Emmanuel Nyanda wa Mwanga, mpira mrefu Suleiman wa kwanza kwenda kuichukua vizuri kabisa. Mwamuzi anasema kwamba ni foul baada ya kuchezewa Santos, huku Juma Teofil Shomari akicheza ndivyo sivyo. Mpira unatengwa kwa faida ya Lusambo FC. Kasim
Mkabeni huyo, mkabeni huyo huyo.
Kasim nyuma ya mali,
Balwe, we Juma, Juma.
ni Kasim anaijaza ndani kule, nafasi nzuri kwake Abasi Haruna, mpira umekuwa ni mrefu na kwenda nje, anachezwa mita 6, goal kick, anaanza Emmanuel Nyanda wa Mwanga. Emmanuel inawekwa kumtafuta Amri, 1-2 Teofil cheza ndivyo sivyo, faida kwa Lusambo, nafasi ya dhahabu tena inawekwa Isa ndani kule, nafasi nzuri Abbas Haruna anawekwa chini, mwamuzi anaifunika, anasema ni foul, ni mkwaju wa free kick, ni foul, ni nje kidogo ya 18. Laiti Lusambo angekuwa na Ibra wangefanya kama alichokifanya, lakini ngoja tuone mpigaji mzuri wa Lusambo FC ni nani. Free kick eneo la dhahabu hapa, Abbas Haruna akiwa amesimama nyuma ya mali. Abbas Haruna nyuma ya mali, miguu 9 ya ukuta imehesabiwa. Nini anakwenda kukifanya yeye na Emmanuel? Ndiyo macho. Abbas Haruna nyuma ya mali, nyavuni akiwa ni Emmanuel. Kipenga kinasikika, anaruhusiwa Abbas Haruna. Macho yote ni kwake Abbas Haruna na Emmanuel. Abbas Haruna ni juu kidogo ya mtandao wa panya, mali imekwenda nje ile. Emmanuel tayari alikuwa amefanya hea. Mpira unawekwa kwenye mita 6, anaanza Emmanuel, anawekwa mpira mrefu katika uwanja, kaa vizuri, jitu la kwenda juu Hamza. Hamza anasema kwamba kuna madhambi ameyacheza hapa Hamza Shaban, huku akiwa yuko chini Teofil. Madaktari wanahitajika haraka kwa kutoa huduma, huku mwamuzi akiwa na mazungumzo na Hamza Shaban. Katika njia za Jafari anaweka chachu, bado mali inaisha, anakaa vizuri tena Jafari Spy, inapenyezwa ile, anakataa na kuondosha Hamza Shaban. Juma Shomari, Abbas Haruna anacheza na Santos, 1-2 kuacha nyuma huko, nafasi nzuri tena nje ya 18, inatoka nafasi nzuri tena, inakuwa shuta chini chini ile inababatiza na kwenda nje, ni kona. Baada ya kucheza ndivyo sivyo Juma Shomari, ni kona ya tatu kwa faida ya Lusambo FC, huku wakiwa wamenufaika na kona moja Mwanga City. Kuna kucheza Abdalla Hali nyuma ya mali ni Abdalla Hali kucheza kona,
Juma! Weka mtu hapo mwanzo, weka mtu mwanzo hapo.
kipenga kinasikika hapa, imewekwa ndani kule ya 18, nafasi nzuri, anakaa vizuri na kuondosha.
Mali katika njia za kupita, mwamuzi amemaliza kipindi cha kwanza, 45 zimekamilika kikamilifu kabisa. Ni muda wa dakika 15 za mapumziko kurudi kipindi cha pili, matokeo yakiwa ni 1-1 pande zote. Bado hakimu ni kipindi cha pili ambacho kina dakika 45. Mimi naitwa Ishara Update, hii ni Kasaco Media, tukutane kipindi cha pili.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Naam, karibu sana ndani ya kipindi cha pili, dakika 45 nyingine tena kukamilisha dakika 90 katika uwanja wa Kawawa hapa Ujiji Stadium. Ni nusu fainali ya Lusambo FC dhidi ya Mwanga City, mchezo ambao mpaka sasa ni wakata na shoka, cha huku akiendi huku, cha kule akiji huku, ni 1-1 pande zote. Kipindi cha pili hichi hapa ambacho huenda kikawa na majibu katika huu mchezo wa leo, ni nani kuibuka hatua ya fainali? Kipenga cha kwanza kimesikika kipindi cha pili. Mimi ni Ishara Update, hii ni Kasaco Media kukuletea matangazo natokea hapa studio kwetu hapa. Mali katika umiliki ni Lusambo, Doto Yamal ni Doto tena, ingizo jipya ili cheza na Babatiza, wanakaa vizuri tena. Hamza Shaban cheza mali tayari wanayo tena Lusambo FC, anawekewa Abasi Haruna, Nyanza sifuri huku control katika nafasi tena, anatafuta Abasi Haruna, anajaribu kuiminya Abasi Haruna. Abasi Haruna katika nafasi anacheza ndivyo sivyo, anakaa vizuri tena, inawekwa ndani kule katika nafasi nzuri kwenda kutia minyama pale Fakokole, mpira mbaya kweli. Kasim Guta, kona ya kwanza ndani ya kipindi cha pili 45 wanafaidika Mwanga City. Kipenga kinasubiriwa cha mwamuzi kwa kona ndani kule limepita na anakwenda kumaliza kazi, anakaa vizuri Kelvin na kuokoa mali ile na kuondosha eneo la hatari, lakini bado shida iko pale pale, ni kona Mwanga City tena bado anajaribu kupeleka pumzi ya moto kule kuelekea mlango wa Hussein Pogba, nyanda wa Lusambo FC. Na kwa ndani tena kuna nafasi nzuri na gongwa free head na kwenda nje. Nafasi ya dhahabu wameikosa Gideon. Mpira unachezwa mita 6, anaanza Hussein Pogba. Ameiweka katika nafasi. Inapenyezwa tena Lumu. Anaitafuta njia, inakuwa tackling nzuri pale. Anaitwa Juma Shomari. Kile kibwana. Mwamuzi anawahitaji wachezaji ambao wanaonekana kwamba hawakuwa na maneno ambayo sio rafiki. Toa ishara kwake baba wa imani.
Unaomba maji.
Unarushwa tena ni kwake Kevin. Anaitafuta njia Kevin. Anaipenyeza katika nafasi. Inavunjwa engo cross utamu kuelekea nafasi nzuri Suleiman akiwa katika position tamu kweli. Mwamuzi anasema kwamba mpira umejikunja mpaka nje kule, hivyo uwe kwa mita 6. Anaweka mpira mrefu. Anakataa Isa, control Abasi. Ni Abasi tena weka shot kule, imekwenda juu kabisa mtandao wa panya.
Baru Baru. Haraka nini? Haraka nini?
Mita 6 Emmanuel Nyanda wa Mwanga City anacheza goal kick.
Kocha.
Unachezwa katika uwanja, inapita ni kwake Doto Yamal. Anajaribu kupandisha juu hivi baada ya kumuona kwamba Hussein Pogba amechukua miguu kadhaa kwenda mbele. Yamal Doto anajaribu kuweka juu kabisa, lakini kipimo hakijakaa sawa. Mpira unachezwa mita 6, akianza Nyanda wa Lusambo Hussein Pogba. Nafasi anakwenda kuchukua Kasim Khalid. Kasim anauinua mpira katikati mwa uwanja. Na gongwa free header na Juma Shomari. Inapenyezwa pasi njia za nyoka. Katika nafasi Luma anagonga tackling ile, lakini bado hakuna madhara.
Nafasi nzuri kwa mpira patupu pale, inatoa faida kwa Lusambo FC. Wanakaa vizuri tena. Hamza Spare Shaban anawekewa tena, Hamza Spare anaucheza kwa mguu wa kushoto, wanakaa vizuri na kuondosha trophy. Imeanza sifuri huku kwake Emmanuel. Emmanuel anauondosha na kuweka katika nafasi, akijaribu kumtafuta Spy Jafari. Mpira umekwenda nje ya dakika 10, kipindi cha pili zimekatika, bado matokeo ni 1-1 pande zote. Abasi Haruna katika uwanja, Isa Kevin anapata tobo. Sisi tunataka mabao si tobo. Yamal Suleiman, mwamuzi anaifunika anasema ni foul.
Sema mwamuzi yani na mtu hatari. Sio huyu basi, huyu mwenye namba 21 kwao. Ndio mtu mgumu. Yule amerudi katikati kucheza kama midfielder.
Mpira unawekwa eneo ambalo madhambi yalitendeka, ni free kick. Wanacheza Mwanga City,
Makocha ni wangapi hapo bana? Wewe Rasmeni, makocha ni wangapi hapo? Toka nje, kaa nyuma ubao huko.
anacheza
Kaa nyuma ubao, makocha ni wangapi?
nyuma ya ukuta, amesafirisha mpira mrefu katika nafasi kapteni na kuondosha Kasim. Mwamuzi anasema ni no foul, bado wanao nafasi. Hali anaijaza tena pembezoni mwa uwanja kule, inagongwa free header, amekaa vizuri Abdallah Ali anauondosha, lakini bado Teofila anao nafasi, anaiminya lakini amekutaliwa ile nafasi nzuri tena ni Mwanga City 1-2, jaribu kutafuta nafasi, Ali ameondoshwa, ni katika njia kwake Spy Jafari, kaa vizuri tena Suleiman Isa, umiliki kwa Lusambo ni Isa tena, weka hauta pass kijiko imefika kwake, gonga 1-2 kwake Abasi Haruna katika uwanja. Tryphon, mpira mrefu kweli, mwamuzi anakataa, anasema kwamba ni offside. Anaicheza Kasmoguta, anakataliwa katika uwanja tena, ameondosha Shanta Fundi. Doto Yamal, cheza ndivyo sivyo, inayo katika nafasi tena ni Doto Yamal, ani Doto Yamal, ni Doto Yamal anipenya katika nafasi nzuri tena, Ali katika njia ni Ali anaiminya, anatafuta nafasi, anakataliwa, bado ana nafasi Ali, back pass Spy Jafari anakataliwa. Hamza Spare, mpira mrefu, nafasi nzuri, nani wa kwanza kwenda kuchukua? Abasi Haruna. Mwamuzi alifunika, anasema ni foul. Wananufaika Lusambo FC baada ya kuwekwa chini Abasi Haruna. Jika kwa mchezaji Abasi Haruna, anawekewa tena Shanta Fundi, mpira mrefu ana control, lakini kama amegonga ukuta hivi. Njia za kupita Gideon anauweka katika njia ni kwake Ali. Ali yupo kwenye engo. Ali tena, Ali anaitafuna Ali, nani wa kumeza? Inawekwa cross yutam kwa nafasi, baba wa Imani Ibrahim ameikosa ile kwa kumaliza, lakini mwamuzi tayari amesema kwamba mpira ushakwenda nje ule baada ya kucheza free header baba wa Imani Ibrahim. Unakuwa mpira mrefu, control baba wa Imani Ibrahim anaujaza kule, anaiomba tena lakini amekataliwa. Try Hamza Shaban, try ana control, inababatiza, wanakaa vizuri, anawekewa tena Spy Jafar anaweka juu, ana control Isa katika nafasi. Mwamuzi anasema kwamba ameonyesha meno ya viatu, mpira ufunikwe, ni foul
Katafuta pikipiki sizo huko. Clutch. Clutch. Hapo ni magari. Sasa kuna clutch wewe muone clutch. Oh, kanitafutie clutch uwanjani. Sema
kwa kuicheza katika njia Guta anaujaza ndani kule, Guta wanakaa vizuri walinzi wa Lusambo, inatengenezwa katika njia, anakataliwa Mwanga City ameanza kuzitafuta mita kuelekea mlango, mwamuzi anaifunika anasema ni foul, mchezo ndivyo sivyo. Kwa mwamuzi akitoa ishara kwa Kevin kwamba hii ikawa ndio fauli yako ya mwisho kabla hujapata umeme. Ni free kick wanacheza Mwanga City, dakika 17 zikiwa zimekatika kipindi hichi cha pili, bado matokeo ni 1-1 pande zote, milango ni migumu, inawekwa nyuma ya ukuta tena, anakaa vizuri Hamza Spare, inaondoshwa ile 1-2 control Abasi Haruna, ni Abasi Haruna tena, Abasi Haruna, Abasi Haruna tena anaiminya vizuri na kutafuta njia. Abasi Haruna anawachetua, mwamuzi anasema kwamba no foul, ainuke na tuendelee na mchezo. Try anacheza Abasi Haruna, umiliki wa Lusambo, inapenyezwa katika uwanja. Luma anaweka shot nzuri kule. Oh, wow! Gonga acrobatic Ateba, what a shot Lum! Ni kutoka mita 30 na kidogo kuelekea mlango, umeme umewaka kule, nafasi nzuri tena. Oh wow! Isa anakataliwa ndani ya 18, anasema ni foul. Ina Sambo Mwanga City wamepokea kombora ya moto ikagonga chuma ile na kurudi ni Lum. Baada ya hapo madhara yametendeka, mwamuzi anasema kwamba ichezwe foul, wakinufaika Mwanga City. Mpira mrefu kumtafuta Ali under control, kama batiza na kwenda nje, inarushwa kwa faida Lusambo FC. Abasi Haruna, ni Abasi Haruna anafanya kile anachokitaka, mpira unamtii, anakataa. Suleiman narushwa tena kutafuta nafasi kwake Kevin, ni Kevin anawachetua kweli, Kevin anakataliwa na Trayfon. Trayfon weka back pass kurudi nyuma kwake Shanta Fundi anauondosha mpira mrefu katika uwanja, inagongwa free header under control. Gideon anaiweka katika njia za kupita. Amuri na mpira mrefu kweli kumtafuta Yamil Doto kwa kuichukua Hussein Pogba, mpira mrefu Ateba anaicheza pembezoni mwa uwanja kuna njia za kupita Lusambo FC, safari ya moto unajazwa ndani tena kule, Ateba anagonga header inakataliwa ile. Try anaicheza na Ali, ni Ibrahim baba wa Imani anaweka mari katika nafasi ile, anakwenda kuichukua Hussein Pogba. Hussein Pogba na Isa Suleiman ambaye si Wasele Mbosso. Isa tena na control. Isa katika nafasi jaribu kuiacha, mali imeondoshwa ile kupunguza jahazi pale, mmoja dhidi ya mmoja, anaimenya vizuri na kutafuta nafasi. Kisumu Guta cheza na Suleiman. Suleiman ni katika nafasi, mpira unakwenda nje, ni mali inarushwa,
Andika namba. Na ni majina mawili sio moja.
wanakaa vizuri Lusambo FC. Ateba anakataa na kuizima, Shanta Funda anaujaza tena katika nafasi, Gideon nafasi ya dhahabu, lakini kitambaa kimepanda, kipenga kimesikika, offside.
Kaa kwenye benchi. Alafu nataka tukane hapo.
Mpira mrefu kumtafuta Leonel Ateba Mbida, kwenda nje, kuna kuitupa Suleiman Hassan, control. Abasi Haruna anakataliwa na Theophil, Nagongwa pasi kibao ile katika nafasi nzuri, njia zinatafutwa ni Gideon, mguu wa kwanza kwa Gideon, ni yeye Gideon tena anaujaza cross ya chini chini ile, anakataa ile na kuondosha. Anakaa vizuri walinzi wa Lusambo. Doto Yamal poteza mali, lakini bado kunao faida. Tafuta nafasi, anakataliwa Spy. Katika uwanja Isa, mpira mrefu kuelekea kumtafuta Leonel Ateba Mbida. Hamza Spare, Teofil kuweka katika nafasi Brani, ingizo jipya, anaikunja ndani kule, anakataliwa. Wanakaa vizuri tena Lusambo FC. Kevin, pasi ni kuona imekataliwa ile, anairejesha tena Amri Amuri, lakini mpira umechezwa ndivyo sivyo, pasi mkaa kuna kuchezwa mita 6 na Hussein Pogba, mlinzi wa nyavu wa Lusambo FC. Anawekewa tena Hamza Shaban kucheza mpira mfupi, wanakaa vizuri tena Mwanga City anaunawa tayari, mwamuzi anasema kwamba ni foul. Mpira umefunikwa, mkwaju wa free kick kwenda kuchezwa hapa kwa faida ya Lusambo FC, baada ya kuonekana kwamba amecheza ndivyo sivyo katika nafasi ile akichezewa Hamza Shaban. Kwenda kucheza Kasim, mpira wa kutenga huu, mpira wa kufa ni Kasim kuufufua, anaijaza nyuma ya ukuta kumtafuta Leonel Ateba, gonga acrobatic nzuri Isa, mali iko juu, kile amecheza ndivyo sivyo, amempushi mchezaji Leonel Ateba Mbida Santos. Dakika 26 kipindi cha pili zimekatika, matokeo akiwa ni 1-1 ya pande zote. Ni free kick wanacheza Mwanga City, kampeni ya moto kutafuta bao la ushindi nyuma ya ukuta, mpira unawekwa kule, anakataa Hamza Shaban, mwamuzi anasema kwamba ni foul. Wanaanza Lusambo FC, control Kelvin, mpira mrefu kumtafuta Seleman Hassan. Spy katika nafasi ni Selemani Hassan tena anauweka katika nafasi, anaiminya vibaskeli pale na kutafuta njia basi Haruna anaiweka katika nafasi, anaiomba tena basi Haruna anawekewa, lakini amekataa ile. Abasi Haruna cheza na batiza tackling nzuri ile, mwamuzi anasema ni no foul. Mpira bado unachezwa, mpira bado unaishi. Mwanga City anauinua mpira mrefu, lakini mwamuzi anasimamisha mchezo kwanza baada ya kuonekana kwamba bado yuko chini mchezaji Abbas Haruna.
Hapo uone Abasi mpira ulikuwa ushacheza. Hapo akaamua apige. Sasa unaenda kupiga sehemu ambapo tukio lishafanyika. Hata tukio la mapema hapo ilikuwa
Kwa anaanza kwa anatafuta pointi hapo. Inafunikwa hiyo. Daktari mwenyewe.
Katika uwanja ni Kasmo, inaminya vizuri na mwacha mtu chini, pasi kwa chini chini pale, baba wa Imani Ibrahim amechezewa ndivyo sivyo, mwamuzi anaifunika anasema ni foul. Ibrahim baba wa Imani, mwamuzi ametoa kadi ya njano kwa mchezaji ambaye amecheza foul kwake Ibrahim.
Wewe nishamwangalia huyo ana njano huyo.
Free kick anakwenda kuchezwa kwa faida ya Mwanga City baada ya Ibrahim baba wa Imani kutendewa madhambi, miguu 9 ya ukuta kuhesabiwa. Ni free kick, Ibrahim baba wa Imani anadumbukiza tena katika nafasi nzuri, anaweka shot chini chini, amekataa Hussein Pogba, golden save. Bado tabu iko pale pale, Amri Amuri anaujaza tena katika nafasi kwenda kumaliza kwa heda, huku mpira umekwenda nje, unacheza mita 6 kwa faida ya Lusambo FC baada ya Hussein Pogba kufanya save ya maana kweli. Dakika 30 zikiwa zimekatika, bado dakika 15 kumaliza mchezo. Mikwaju ya penalty kwenda kuamua ni nani. Ngoja tuone hakimu wa mchezo wa leo anaamua nini. Mpira mrefu katika nafasi anatafutwa Leonel Ateba. Anakaa vizuri Shanta Fundi anauondosha na kuweka nje huku. Mpira wa kurushwa sasa kwa faida ya Lusambo FC, anakwenda kuchukua Seleman ambaye hajaimbwa na Sele Mboso. Lazima mpira ufike chini kwanza. Anaiweka katika nafasi kumtafuta Seleman Hassan. Anakaa vizuri Abbas Harun. Ni Abbas katika safari, weka cross chini chini kwenda kumaliza, amekataliwa ile. Kwenda nje. Mali inarushwa kwa faida ya Lusambo FC ambao ni wa moto mpaka sasa, dakika 33. Bado dakika chache tu kumaliza kipindi cha dakika 90. Kevin Ni Kevin tena. Weka back pass kwa Selemani Hassan, anaujaza ndani kule, cross utamu hii kuelekea kwake Emmanuel, ameutema. Oh wow! What a block! Spy. Gonga block nzuri kweli. Akajaribu kuutema Emmanuel akaukosa, ikagongwa block nzuri. Golden block. Super block. Dakika za jioni kabisa hapa alikuwa afe mtu Mwanga City. Nyavu zilikuwa zicheke tu.
Ni mrefu ila mipira ya hivyo anapiga ngumu. Kuondoka. Kipa ni kuzuia goli.
Gonga golden block pale Spy Jafari. Mpira unawekwa mita 6 anakwenda kuicheza Emmanuel. Unajazwa ndani ndani kule. Anakaa vizuri Kasmo. Control room. Anaweka katika nafasi, ni Kasmo anautanguliza lakini amekataliwa. Try anawekwa chini, mwamuzi anaifunika anasema ni foul.
Alikuwa amewachoma.
Mpira unatengwa kwa faida ya Mwanga City. Bado dakika 10 kumaliza mchezo, huku pakiwa kuna kipengele cha extra time, ni kumaliza na kwenda kuna mikwaju ya penalty. Mpira mrefu nyuma ya ukuta, anakataa Mza Shaban katika uwanja, control imewekwa kule katika nafasi, ni Amuri Amri, cheza ndivyo sivyo, mwamuzi anasema kwamba tuendelee. Poteza mali Spy, cheza ndivyo sivyo, anababatiza, bado ni Spy tena, anausogeza nyuma ya ukuta na kucheza mpira mrefu Guta anakaa vizuri Mwanga City. Nafasi ya dhahabu, moja dhidi ya wawili. Baba wa Iman Ibrahim anaujaza kule kwenda nje, ni kona. Ulionekana ni mpira dhaifu, lakini huenda usingebabatiza, matokeo yangekuwa ni katili kwa upande wa Lusambo FC. Ni kona ya dakika za jioni, bado dakika 3 kumaliza 90 za maangamizi. Tena katika njia kona kuondoa ule Hussein Pogba, anaondosha na babatiza, amekataliwa tena, bado mali inaishi, anarejeshwa tena 18, nafasi ya dhahabu hii hapa, anakataa kwa free header ile. Ni Gideon ndani ya 18, Gideon tena, nafasi nzuri na kwenda kumaliza kwa Ni Doto Lamine Yamal, ni Doto amewasimamisha. Ni dakika za jioni hizi hapa zimeitika, dakika za jioni zimeitika, dakika ya 90 kabisa, bao la heda ile hapa ameitengeneza Gideon akaimaliza kwa free header Doto Lamine Yamal. Makini sana na watu wanaokuvaa 19 mgongoni, mili midogo alafu weupe, au wametokea Ulaya, wamezaliwa Bongo bahati mbaya. Ni Doto Lamine Yamal amelitafuna hili jitu ndani ya dakika za mwisho kabisa, dakika za jioni. Ni Doto, ingizo la faida kabisa kwa Mwanga City. Dakika ya 89 kuelekea dakika 90 amemaliza kazi. Maajabu ya soka, dakika za jioni. Doto Lamine Yamal anaopeleka katikati Lusambo FC kwa kulazimisha ndani ya dakika za jioni kabisa, wakati huku Lusambo FC wakifanya save nyingi sana, lakini hata hivyo ipo sabu inafanyika. Huenda ilikuwa ni sabu kwa ajili ya mikwaju ya penalty, lakini sasa sabu hii haitowalipa. Amewapeleka katikati Doto.
Mwambie mpira ukianza akae chini. Chata! Ukae chini tukufunge, kaa chini mpira ukianza.
Mpira upo katikati, Lusambo wakihitajika kuanzisha baada ya Doto kuwakanda kwa bao la heda dakika za jioni kabisa, huku mategemeo yao yakiwa ni kwenda kuna mikwaju ya penalty. Amewajibu vibaya mno Doto, amewashenyenta. Mpira umeanza huku dakika 5 tu zikiongezwa kumaliza na kufidia dakika 90 wakiwa mbele kwa bao moja Mwanga City, matokeo yakiwa ni 2-1. Kwa back pass inawekwa huku katika nafasi, mwamuzi anasema kwamba ameifunika hii hapa ni foul na kadi ya njano. Eneo zuri kusawazisha bao hili hapa na mikwaju ya penalty kwenda kuamua. Lusambo FC wananufaika.
Kabisa tu kama ruhusa ingie.
Refa!
Alikuwa
Refa!
Yaani nakwambia hivi Elisha ageuki. Ageuki Elisha. Alimwambia kadogo mmoja, bosi umetoka unaumwa, kaa nje utibiwe.
Free kick inakwenda kuchezwa kwa faida ya Lusambo FC ambao mpaka sasa wako nyuma kwa bao moja. Ndani ya dakika 5 zilizoongezwa moja imekatika, tunachezea dakika 4 sasa. Kipenga cha maamuzi kinasubiriwa. Dakika za pressure, dakika za chungu na tamu, dakika za kuumwa tumbo unashika kichwa. Lusambo FC katika nafasi ya free kick
Nikirudi haki ya Mungu na wapiga mawe.
inajazwa hauta pass kule, ameiweka kwenye mikono yake Emmanuel, ameujaza vizuri kweli kwenye mikono yake na kutuliza pressure la watu wa Mwanga City. Dakika 3 zimesalia na dakika 5 zilizoongezwa. Ameanza Emmanuel, anaucheza mpira mrefu kabisa kuelekea ni kwake Doto Yamini Amal, amekataliwa ile, iko kwake Suleiman Hussein.
Dogo tuache tuna midadi. Tulia dogo. Sisi mgambo.
Abasi amechezewa ndivyo sivyo, mwamuzi anaifunika, anasema ni mkwaju wa foul, uwekwe hapo free kick. Amelala Abasi. Doto Yamini Amal akijaribu kutoa matibabu kwa mchezaji mwenzake. Fair play. Benchi la ufundi limemjia juu. Muda huu ni wa kupoteza sasa. Hiyo ndo falsafa ya benchi la ufundi ya Mwanga City. Doto alijaribu kufanya fair play kwa mchezaji mwenza. Suleiman anaujaza tena kule ndani, anakataliwa. Teofil katika uwanja. Dakika 2 za kusalia hapa. Amri Amuri anaucheza kumtafuta Adrey. Ni Drey tena. Poteza mali. Brian anaujaza kule, unafika kwake baba wa imani Ibrahim. Ameukosa. Baba wa imani Ibrahim katika nafasi ya dhahabu. Amechezea shilingi kwenye tundu la choo pale. Bado ni kwa faida ya Mwanga City. Baba wa imani Ibrahim inaachwa kwake Try. Anaimenya vizuri, mwamuzi amezimaliza dakika 90 kikamilifu katika uwanja wa Kawawa Stadium, wakiibuka kwa shangwe kubwa Mwanga City na kuingia kwenye hatua ya fainali ambapo watakwenda kuchuana na mshindi wa kesho hapa hapa saa 10 jioni hapa uwanja wa Kawawa Ujiji. Hapa ni moja kwa moja kuleta matangazo kutoka studioni Kasaco Media. Mimi ni Ishara Update, tukutane kesho katika mchezo mwingine wa nusu fainali, kisha fainali tumalize ligi ya Kasaco Cup round ya kwanza hapa Kigoma.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.